Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mkoa wa Shinyanga bado ni mkoa wa kilokoloko, yani ukitembea mjini hamna daladala, bado watu wana maisha yale ya baiskeli, ndo daladala za hapa. Kwa hiyo ni mkoa ambao bado hauna maisha ya kihivo, bado ni mkoa ambao uko loko, lakini pia una mazuri yake, una hali ya hewa nzuri, watu hapa ni wakarimu, kwa hiyo sio mbaya.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamsema sana msanii Rich Mavoko kwamba msanii Rich Mavoko sasa hivi maisha yamekuwa mtihani kidogo. Jamaa sasa hivi kama anaokuta machupa.
Rich Mavoko wameshaanza kumsahau kwa sababu sasa ni mtu ambaye hana nguvu kwenye media. Unajua msanii kufahamika ni kwamba kwenye media ana nguvu kiasi gani. Kwa hiyo kama kila siku hasikiki, zinapita miezi miwili mitatu, watu wanamsahau. Kwa hiyo ni amesahaulika kama walivyosahaulika wasanii wengine. Kwa hiyo labda akija kuinuka sasa akawa popular tena kwenye media, hata ndo huyu. Lakini kwa sasa hivi Rich Mavoko bwana ameshasahaulika. Rich Mavoko alikuwa anatembelea nyota ya Diamond. Kwa hiyo baada ya kuondoka kukaa mbali na Diamond, maana yake wanasema ukiwa karibu na uwaridi utanukia kama uwaridi.
Yes,
Ukijitenga mbali na uwaridi, maana yake ndo hivyo sasa utanukia unavyovijua wewe utakavyokutana navyo huko. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kweli Rich Mavoko alikuwa anatembelea nyota ya Diamond. Kwa mfano alivyotoa ule wimbo wake wa Kokolo, ya ni wimbo ambao ulihit sana, yani Rich Mavoko kweli alikuwa Rich Mavoko. Lakini baada ya kujitoa pale, na sijui sababu za kujitoa ni nini hasa kilichomshawishi sana. Kwa hiyo baada ya pale Rich Mavoko ndo Rich Mavoko kweli kweli, ndo kama hivyo unavyomuona yuko hoi, maneno yamekuwa mengi na watu wanazungumza kwa sababu ya mazingira yanavyoonekana. Ni kweli ni kama yuko hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivyo kwamba baada ya kujitoa kwa Diamond mambo yamekuwa hovyo.
Lakini watu wengi wanasemaga bwana, ukishakuwa chini ya Diamond alafu baadaye ukaja kujiondoa, kuna dalili kwamba unaweza ukaja kuwa maskini hivi.
Kwamba kuna hayo yanayozungumzwa kwamba Diamond yeye ni ana mikataba gani, sijui ana vitu gani huko vinamfanya awe juu. Kwa hiyo nawe ukiwa karibu naye maana yake unavaa ile hali.
Unavaa uhusika.
Unavaa uhusika ule, na wewe unakuwa ni mmoja wapo kati ya watu wenye kiwango hicho. Kwa hiyo ukijitoa sasa kwa Diamond, ndo tunaangalia ile wewe kama binafsi sasa una uwezo wa kusimama mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana tatizo likawa sio Diamond. Tatizo tu wewe mwenyewe ulikuwa unatembelea nyota ya Diamond. Lakini kiuhalisia wewe kama wewe huna chochote. Yaani huna nguvu yoyote. Kwa hiyo sasa ukijitoa pale kuna mawili. Inawezekana ni kweli Diamond ile nguvu yake anaiondoa kwako ambayo alikuconnect nayo, au wewe mwenyewe ndo huna uwezo bila kubebwa na Diamond. Kwa hiyo hayo yote mawili yanawezekana yakatokea.
Nimeona bwana kuna comment nilisoma. Unajua bwana mashabiki kama mashabiki waga wanatoa comment mbalimbali. Sasa bwana mimi nilipitia comment moja jana, jamaa anakuambia bwana Rich Mavoko kipindi upo pale kwa Diamond ulikuwa unavaa visuti fulani hivi mzee vinakupa kibode kinakuwa fresh, lakini sasa hivi vile visuti jamaa kama havionekani hivi, inamaanisha jamaa yani kwake suti imekuwa adimu kidogo sasa hivi anapiga tu viticheti vya kawaida.
Utajuaje? Labda hizo suti zilikuwa za Diamond tu. Unajua watu ukishakuwa karibu, bwana naomba nitokee pamba yako hii ya jamaa, milipuko tu ya kawaida kwamba mna share, unajua. Kwa hiyo nani anayejua kwamba zile suti na nini vyote vilikuwa vya Rich Mavoko? Labda vilikuwa vya mzee baba mwenyewe. Kwa hiyo kishikaji Mshua, baba la baba labda alikuwa anagongea, huwezi jua.
Mshua.
Kwa sababu kama sasa hivi mwili si ule ule bwana. Suti si za kwake, kwa nini asivae? Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kwa sababu huna hela ndio huwezi ukavaa suti. Hapana. Kwa hiyo inawezekana mimi naweza kuamini kwamba labda zilikuwa suti za Diamond, hazikuwa za kwake.
Rich Mavoko watu wanasema naomba misaada kwa wasanii mbalimbali ambao anawafahamu.
Ni kweli kwa upande wa Rich Mavoko, Rich Mavoko ana maisha tu ya kawaida. Kiukweli kimziki ameshuka sana. Especially baada ya kujitoa kwa Diamond kidogo, ile nguvu yake ya umma aliyokuwa nayo ya mashabiki na nini kidogo imeshuka sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa hivi anaishi maisha ya kawaida sana ambayo anatafuta riziki kama watu wengine wanavyotafuta, lakini hana ile nguvu ya mashabiki, nguvu ya mitandao kama aliyokuwa nayo mwanzoni. Kwa kweli saizi hana, ana maisha ya kawaida sana sana sana.
Kwa hiyo Rich Mavoko sasa hivi kasi imepungua, mashabiki wamehama.
Saizi Rich Mavoko ana mashabiki wa kutafuta. Ni nadhani mashabiki wanamuhitaji, lakini yeye sasa hana ile nguvu ya kuwavuta kwake.
Kwa hiyo yupo tu ana maisha ya kawaida sana, na ya kiukweli asipofanya kitu cha ziada kujiondoa hapa alipo, ni kweli anaweza akafikia huko kama watu wanavyozungumza. Kwa hiyo nadhani anahitaji afanye kitu cha ziada. Ni mtu ambaye ni kama saikolojia hayuko sawa hivi, ni mtu ambaye akili yake kama haiko sawa yeah.
Kwa hiyo unaposema afanye kitu cha ziada, watazamaji hawajaelewa kidogo hapo, labda aongeze ngekewa hivi.
Sijasema ongeze ngekewa, lakini afanye hicho alichokifanya mwanzoni mpaka kikamfanya awe juu, basi arudi huko huko tena akafanya hicho hicho alichokifanya, kama ni ngekewa, kama aliombewa, kama alienda msikitini, yani chochote kile alichokifanya kikamfanya awe juu, basi mimi nadhani akae chini tena. Yani kama kuna mzee labda alimweka sawa akaja akamkosea, basi arudi akayajenge, Akayajenge.
Akapige magoti.
Maana maisha ni kupanda na kushuka. Ukiona umeshuka unaangalia, hivi nimekwama wapi? Labda kuna mahali ulizingua, kuna mtu uliweka naye mkataba, makubaliano, wewe ukazingua, kaamua kutoa nguvu yako, basi rudi huko mkayajenge.
Labda kuna sehemu ulikanyaga waya.
Inawezekana kuna mahali ulikanyaga waya hivi, watu wanaangalia zao mambo yao, ukapita ukakanyaga waya, Umeme ukazima, watu lazima wakumind.
umeme ukazima.
Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Bwana, Harmonize alikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kusajiliwa kwa Diamond, lakini naye akaja kujitoa. Unadhani huku kwa nini watu wanajitoa kwa Diamond?
Maslahi. Unajua wakati mwingine pia lazima ifikie hatua ujipime uwezo wako wewe mwenyewe binafsi. Hatukatai kutembelea nyota ya mtu mwingine, hatukatai kubebwa. Kubebwa hayo ni maisha ya kawaida sana, kwamba mtu anakutoa sehemu A anakupeleka sehemu B. Lakini kuitafuta sehemu C na sehemu zinazofuata lazima mwenyewe ujipime uwezo wako. Kwa hiyo kwa kusema kwa mfano kwa Harmonize, mimi sisemi kwamba kujitoa kwamba amekosea. Mimi kwangu mimi naona ni sawa, kwa sababu tayari ashatengeneza uwezo mkubwa sana. Yaani ni kama mtoto umemlea, umemsomesha, imefikia hatua sasa hawezi kuendelea kumtegemea baba. Kwa hiyo inabidi akajitegemee mwenyewe huko na yeye apambane sasa kivyake. Kwa hiyo mimi sioni kama ni shida sana kwa Harmonize kujitoa kwa Diamond.
Lakini Harmonize baada ya kujitoa kule kwa Diamond Simba mnyama, kama kuna fitina fulani hivi, ile fitina inapelekea nyimbo za Harmonize hazipigwi kwenye Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV nyimbo zake hazipigwi. Huoni kwamba watu wanasema kuna fitina hapo kama maelewano ya Diamond na Harmonize kama hayapo hivi?
Mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja hata siku moja. Yaani Diamond kumlea Harmonize mpaka kufika pale alipofika haimuondolei, haiondoi wasiwasi kwamba Harmonize sasa na yeye ana nguvu. Kwa hiyo ili kulinda Diamond, kulinda heshima yako, najua mtoto uliyemlea mwenyewe baadaye akija kukua juu yako kidogo inapunguza heshima. Kwa hiyo Diamond anaelewa uwezo alionao Harmonize. Anajua kabisa Harmonize ana nguvu kiasi gani, kwa sababu hata baada ya kujitoa bado Harmonize hajateteleka, bado anaendelea kupambana na soko. Kwa hiyo kibiashara lazima majungu yawepo, lazima fitina ziwepo, kwa sababu hakuna ambaye anapenda kuwa chini. Diamond anatamani kuona kila siku anakuwa juu ya wote. Kwa hayuko tayari kwa namna yoyote ile. Japo ukimsikia anasema mimi sina shida na nini, mimi hivi naangalia kazi, lakini kibinadamu hakuna mtu ambaye anakubali kuwa chini. Kwa hiyo lazima atengeneze majungu na fitina kuonyesha bwana udogo nimemlea mwenyewe afanya vipi sasa.
Lakini kuna kipindi Harmonize alizindua ile EP yake, lakini bwana ile EP yake bwana ilikuja kipindi fulani ikadrop kwenye YouTube, views kama wanapungua hivi, na baadaye malalamiko ya kwamba labda Diamond kama namloga hivi Harmonize ili ngoma zake zisipande YouTube. Hii vipi?
Yeah, Diamond naye sio mtu wa kumwamini sana. Chochote kinaweza kutokea. Yaani bado narudia kusema pale kwamba Diamond hayuko tayari kuona muziki wake, soko lake naona linateteleshwa na mtu yeyote. Kwa hiyo yuko tayari kufanya chochote. Kwa hiyo hiyo mimi sikatai, inawezekana kweli Diamond kafanya yake, huwezi jua. Lakini pia swala la pili linakuja tu pale pale kwamba kipindi Harmonize yuko kwa Diamond, wote walikuwa wanatembelea nyota ya Diamond. Unaona? Kwa hiyo baada ya kujitoa kwa Diamond, maana tayari ile nyota ambayo ulikuwa unatembelea kwa Diamond imeondoka. Sasa sisi tunakuangalia wewe kama wewe una nguvu kiasi gani. Kwa hiyo huwezi kubeba mashabiki waliokusupport wakati huo kwa Diamond, kwa sababu wale ni mashabiki walikuwa wamegawanyika. Wako kwa Diamond na wako kwako. Kwa hiyo ukiondoka kwa Diamond, maanake kuna wale ambao wataondoka watabaki kwa Diamond, kuna wale ambao utabaki nao sasa ndo mashabiki wako halisi. Kwa hiyo huwezi kuwa na mashabiki wengi kiasi hicho, lazima mashabiki watashuka. Kwa hiyo nadhani ni changamoto tuliokutana nayo, na changamoto lazima apambane nayo, la sivyo atarudi kwa Rich Mavoko. Kwa hiyo lazima asimame imara sana, Lazima aongeze ubunifu, lazima atumie nguvu ya ziada anayojua yeye. Sasa unajua kibongobongo tena. Inawezekana ukaenda kwa babu kapuliza. Sisi tunataka kuona unakuwa uko juu, umetumia mbinu gani? Diamond kama Diamond pale alipo ameshajijenga sana. Ana media zake za kutosha, ana redio, ana TV, ana YouTube channels ambazo zote kwa pamoja zinambeba, zina nguvu sana. Unaona? Hizo zote peke yake tu, hata watu wengine kwa kisusa, kwa mfano tunaangalia Clouds hawapigi nyimbo za Diamond, lakini hiyo haijampunguzia Diamond chochote kwenye muziki wake. Sasa wewe unayejaribu kumtupia lawama Diamond, tunaangalia wewe una nini? Wewe hata hiyo channel yenyewe ulionao labda unategemea channel ya YouTube tu, labda na za washikaji zako na nini. Lakini unaangalia hizo pia zina nguvu kiasi gani kucompete na Diamond. Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani hizo lawama hazina msingi sana, kwa sababu unaangalia nguvu ya soko, nguvu ya media. Nguvu ya media ndio inayobeba Diamond. Lakini wasanii wengi wao wanategemea tu kubebwa na media zingine. Sasa hiyo sio rahisi na watu hawawezi kukubeba kiasi hicho. Ya, ndio maana wasanii wengine sasa wanajitahidi kwa namna yote ile. Kwa mfano nilikuwa nasikia nani Harmonize ana mpango wa kufungua naye media zake, TV na radio na vitu kama hivyo. Yaani lengo ni kufanyaje? Ni kucompete sasa. Yaani unakuwa na vitu vyako vinakubeba wewe mwenyewe kabla watu wengine hawajakubeba. Ndicho nacho.
Watu wanasema Harmonize anashindana sasa hivi na Diamond.
Ni kweli anashindana naye kwa sababu Harmonize anajua tekniki zote za Diamond. Yaani anajua Diamond kafika pale kwa kutumia njia gani. Kwa hiyo unajua yani kumpiga adui yako ni lazima umjue kwanza. Ujue mbinu zake kwamba huyu anapigana vipi, uwezo wake ukoje. Harmonize anajua mbinu zote za Diamond kwamba kafika pale kwa sababu gani. Kwa hiyo ni rahisi sana Harmonize kupambana na Diamond kwa sababu anajua mbinu ambazo anatumia Diamond mpaka kufika pale, kama ni kuloga, kama ni Freemason, kama ni mbinu za media tu. Harmonize anajua kwa sababu ni mtoto wa pale. Kwa hiyo kiukweli mimi naweza nikasema Diamond amepata mpinzani halisi sasa.
Ambaye anajua njia zake.
Anajua njia zake zote. Labda Diamond atafute njia za kupita tofauti na zile ambazo Harmonize anazijua. Labda.
Harmonize anajua siri zote za Diamond.
Diamond hadi za uvunguni anajua, hadi za uvunguni anajua.
Sababu kaishi naye pale.
Kaishi naye pale, alienda pale akiwa young kabisa, yani hana chochote, hana lolote. Lakini sasa hivi miaka mingapi ya kutosha amekaa pale. Kwa anajua Diamond kama anatumiaga mndumba, anatumia mganga gani, kama yani vyote hivyo Harmonize anajua. Yeah.
Sasa nini maoni yako sasa kwa msanii Rich Mavoko, arudi Wasafi ama apambane mwenyewe tu kwa njia zake mwenyewe?
Sasa kurudi Wasafi, Wasafi wenyewe watakupokea kwanza? Kwa sababu Wasafi hawapokei watu walioshindwa na maisha. Wasafi wanapokea mtu ambaye ana fight, ana kitu tayari, anahitaji kuionesha jamii. Kwa hiyo wao wanampokea kwa maana ya kumuendeleza kama alivyomchukua Zuchu na ya. Lakini kwa level za Rich Mavoko pale alipofika, sidhani kama Wasafi watampokea, labda wamuonee huruma tu kwamba bwana, kwa sababu Rich Mavoko ashakuwa mtu mkubwa sana kwenye muziki tangia 2015 huko na nyimbo za Nainai huko. Ya, ni mtu ambaye ashakuwa mtu mkubwa sana. Sasa hizi ka drop kiasi kile. Kwa hiyo wanaangalia Wasafi ni biashara. Kwa hiyo wanaangalia je, ana value gani? Unaona? Kama bado ana ile thamani, wanaweza akamchukua, japo sina uhakika, na inategemea pia wakati anatoka alitokaje. Unajua unaweza ukatoka nyie achane na mimi mwenyewe naweza kufight. Hata kabla nyie hamjakuwepo mimi nilikuwa na fight. Kwa hiyo kama aliondoka vibaya sio rahisi, lakini kama aliondoka vizuri, Diamond ni mshikaji wake, anaweza akarudi, na kama uwezekano wa kurudi upo, mimi namshauri arudi tu.
Apige magoti.
Aende akapige magoti. Unajua kupiga magoti sio dhambi. Wanasemaga kuanza sifuri, kuanza na moja sio dhambi. Kinachomata kwamba unaanzaje. Unaona? Kwa hiyo kama anaweza kwenda kupiga magoti, kwenda kumlamba viatu mzee baba kwa ajili ya future yake, sio mbaya. Mimi aende tu.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa maoni yako bwana.
Asante sana, tuko pamoja ndugu yangu.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.